Noma sana. The church situation here in Kenya is getting worse day by day, na hii ni baada ya video fulani kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii ambapo mchungaji with the help of his followers waliweza kumshika kaka fulani ambaye hakuwa tayari kukubali kubatizwa pale, yani hakuwa tayari kuzaliwa mara ya pili, yani waliamua atambatiza by force, by fire. Na mkikumbuka vyema kabisa kwenye maandiko yanasema kwamba kubatizwa ni willingly, yani ni ile hali mtu ambaye anajitolea na kusema kwamba sasa mimi ninataka kuzaliwa mara ya pili nikuwe ndani ya Yesu. So hii ya kulazimishwa hapa hivi, huyu mtu atarudi kwa maovu yake hapo ya hapo awali. Kwa hivyo hakuna kitu wamefanya pale, na pia I think it is ina torment huyo msee bado ni itakuwa ni kama stigma mazee, kufusiwa pale, kubatizwa pale, alafu kuna ile story ako na tension mazee, hadi kitu kinaweza muwapenia pale. So unaona mazee, hii ni kupita mipaka bana. Unaona hakuna mahali ambapo maandiko inasema lazima tulazimishe watu wabatizwe mara ya pili. Yaani mahali ambapo injili imeenda nikaa mapasta sasa umeanza kuwa maniga. Unapata sasa itafika time mapasta kuwa natembea na gun. Utakuwa unapata nikaa sasa ni maniga na kwambia yo nigga, do you accept Jesus Christ as your savior? If you're not gonna accept Jesus Christ as your savior, or if you're not gonna accept baptism, I'm gonna blow your fucking brains. Mazee, hatujafika hapo bana. Yeah. Yani unapata nowadays, yani unapata church iko na drama day by day. So kama of late kuna huyu madama anaitwa Shiro Okran mazee ambaye ameenda mbele na kuanika mazee machache na vitu ambazo alizibonga pale mazee ni vitu ambazo hutendeka. Unapata makanisa nowadays mapasta wana fake miracles bana, wananunua wasee ambao wanajifanya ni maviwete, wengine wanajifanya sijui mdomo iko hivi, wengine sijui wanajifanya ni vipofu, wengine ambao wanajifanya sijui wanafanyiwa makeup effect ya kuonyesha anakaa kidonda bana. Mazee tumefika hapo hivyo, na inafika pia wengine pia wanakuwa hired ati wanakuja wanapiga matestimonies, nilikuwa mgonjwa cancer, sijui nilikuwa mgonjwa HIV, sijui nilikuwa mgonjwa magonjwa gani ya wanawake sana sana, sijui nilikuwa mgonjwa fibroids. Yani wanatako zile magonjwa ambazo zinaguza wanawake. Unajua mostly wanawake ndio fall victim kwa hao ma fake pastors. Unaona? So unapata hadi wameanza kuuza mafuta zingine hapo eti ni anointed oil, ni mafuta ambayo ni takatifu. Wameanza kuuza hadi maji, ati maji ambayo ni matakatifu, sijui uende ufanye nini, sijui ufanye nini ba. Alafu unapata mostly saa hii udeal na kitu ambacho unapata anakuambia tu kitu yenye wanakuambia kitu yenye happen kwa familia yote. Sijui babako na mamako asikizani na mandugu za babako, sijui ni nini. Unapatanga kwa kila familia lazima kuna hizo story. Ama unapata msia anaanza kuambia yeye sijui mama yako anaumwa na kifua, sijui anaumwa na miguu, na hizo ni shida common. Shida common kwa wanawake. So ukiambiwa hivi unadhani ni prophecy. Ukiambiwa hivyo tu unasema yenyewe huyu ni mchungaji wa kweli. Wapi? Huyu ni bonoko bana. Alafu sasa unapata nowadays wana preach about prosperity. Unasikia sijui mazee fanya hivi na hivi na hivi, we utakuwa na utajiri, utakuwa milionea, sijui utaenda ng'ambo, visa yako bla bla bla. So unapatanga kwa sababu unapata nowadays washajua the psychology of a human being, tunatakanga kitu ambacho tunataka kusikia. Unaona? So unapata msee anataka kusikia about kuwa sonko, kwenda majuu, kwenda kuenjoy the American dream. Hataki kuambiwa sijui wa repent their sin, the coming of Messiah na come blah blah blah. Unaona? So wanataka vitu kama hizo. So unapata wamekaa na story nyingine sijui panda mbegu eti, alafu unapata wanakuja na matestimony zingine eti nilipanda mbegu ya 5,000 Nikapata kazi sasa nalipwa mshahara ya half a million. So unaona 5,000 imenipea half a million. Alafu wewe na ujinga wako kwa hapo hivyo unasema yenyewe, hallelujah. Unaanza kutoa bana. Unaishi kuwa maskini bana. Na pasi wenyu anazidi kuwa sonko. Unapata every year pastor wenyu anabadilisha gari. Kila number plate kama ako nayo. Kama sasa unapata pasi ako na KD sijui ni KDY imetoka kitu kaa hiyo. Wewe huna hata baiskeli. Pasi kazi ni kuchangiwa, kuchangiwa, sijui nataka gari nini nini, unaona? Alafu unapata pasi pia ufanya huyo pasi ufanya job. Kwani pesa zake upeleka ngapi? Atoi sadaka ni nini? Alafu unapata siku hizi hizo madoo wanazikula wanazia kwa tumbo, baada wasaidie wasi ambao hawajiwezi. Kwa hiyo church kuna watu hawana chakula, wanafaa kulishwa na church. Watoto wa waumini wanafukuzwa shule, church inafaa kuwasomesha. Unapata waumini ni wagonjwa mbaya sana, church hata iwezi gharamika. Ndio nakwambia mazee, church unapata kuna wasi ambao wameharibia church jina bana. Yes, kuna wasi ambao wanapiga injili ya kweli, lakini kuna hawa kadhaa wamechomea church mbaya. Siku hizi ukitoka kwa ploti tu ukipiga step moja hivi unaona church ndio hizo kama tatu. Sasa imekuwa ni kama bar yenye kitambo ilikuwanga, unapata kuna Crocodile Tears pale pub, kuna Honey Pot Bar pub, kuna ingine unaitwa Green, kuna unaitwa Greaves pub, sijui kuna ingine inaitwa Jonte pub, kuna ingine Kamau pub, kuna ingine Washiro pub, unaona? Sasa siku hizi ni makanisa ziko kibao. Alafu injili ni ya prosperity hapo. Sasa imekuwa ati wana preach about sijui umerogwa, sijui nini, sijui nini. Umerogwa na mama yako, umerogwa na anko yako. Church bana. To be honest, the church situation is getting worse. It's getting worse, mazee. And inataka a good fight from the real pastors, from the real preachers. Waweze kufight hii mazee. Kwa sababu inachafulia jina kanisa.